Sasa maajabu tunayoona hapa, kuna wale wenzangu na mimi ambao uwezo wa kwenda haji hana. Ukimuuliza kwa nini uende haji, anakuambia nitakwenda vipi bwana, mwenyewe pangu pakavu, sina jambo, sina maisha mimi. Haya, huna maisha ya kwenda haji, huna huo uwezo. Na kufanya amali katika haya masiku 10, kuswali, kutoa sadaka, kufunga, kufanya adhkari, kuleta takbira, kusoma Qur'ani, kuwafanyia wema wazazi, kuunga udugu, kuwafanyia wema viumbe, kuishi vizuri na majirani, hili nalo hili pia uliwezi. Lakini pana baadhi ya watu katika Uislamu ndani ya masiku haya 10 ya Dhulhijja wana uzembe mkubwa. Mtu anazurura tu, kuzurura tu, hafanyi lolote. Sasa huja kwenda haji, mbona una uvivu katika amali ambazo hazihitaji hizo gharama? Tuwe wa kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala katika hili, tuzifanye amali ambazo twaziweza katika masiku haya. Ni fursa hiyo. Ikiwa tumekosa hili la haji, Allah katupa mbadala sisi, na tufanye amal za dhahiri zenye kuonekana na watu na za siri. Tukiwa misikitini tufanye amal, tukiwa majumbani kwetu tufanye amal, mchana tufanye, na usiku wakati tuko peke yetu tuyafanye hayo lillahi rabbil alamin.